Barabara kabisa, mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo, ni Jumapili nyingine tukufu tunapokutana kwenye kipindi unachokienzi, kipindi Sanaa ya Kiswahili. Mtazamaji, ni kipindi cha aina yake katika sura za runinga ya taifa letu la Kenya. Ni kipindi ambacho kinakuza na kukienzi lugha sanifu ya Kiswahili. Karibu mpenzi mtazamaji, mimi ni miongoni mwa washikadau wa kipindi hiki. Jina langu naitwa Rashid Mwamkondo. Mtazamaji, tazama mengi ya akibani, lakini siko peke yangu. Upande wangu wa kiume,
Kumbuka siku zote baba anauliza na mtoto wake. Baba anauliza, nia yangu nimekaza, nifanyaje nifanikiwe? Mtoto nakueleza, kwanza acha kucheza, ndio mwanzo wa ufanisi. Toka Garissa hadi Mombasa, toka Kitale hadi Moyale, tunasikika vizuri zaidi na kutazamwa. Hii ni KBC Channel 1, sanaa ya Kiswahili. Tupo ange na tayari kuandalia vitu vikubwa zaidi. Itakuwa ni show kubwa, show ya kuvuna. Hapa ndipo tumekutana kwa mara nyingine na mabinti hawa katika Mount Lavena. Hapa ndipo wanasema jungu kuu la sanaa, jungu kuu la vipaji na talanta. Hebu sikiliza sauti zao. Mount Lavana, eh! Mount Lavana wametutoa shimoni, sauti za kututoa pangoni mpaka ulingoni, hapa jukwani, tayari kukupatia show kubwa zaidi, mahala ambapo tutakuwa tunaogelea na kupiga mbizi na makafi katika show yako nambari 1. Itakuwa ni show ya kupendwa na ni wakati wako wa kuitazama. Sasa umeingia, tunang'oa nanga, itakuwa ni tayari. Basi rubani amekwisha ingia kwenye ndege, nikiwa na mwenzangu Rashid Mohamed Mwamkondo. Tayari tunakualika, andaa jamvi, kaa kitako, utulie, utazame na kuweza kushuhudia. Jina langu ni mtu kwao Mathias Momanyi.
Huwa tunatembea na majaji na mahakimu, si majaji wanaofunga wanafunzi au kuwahukumu ama kuwapa faini, la, ni majaji ambao wanafunzi wakiteleza wanawanyanyua na wanaonesha mwelekeo jinsi mambo yalivyo. Na tabia ya sanaa, tukitua katika shule, miongoni mwa majaji huwa tunawapatia fursa wanafunzi na vile vile pia walimu wa idara ya Kiswahili. Na hii leo mtazamaji, miongoni mwa majaji wa kipindi cha sanaa ya Kiswahili ni mwalimu wa idara ya Kiswahili kutoka shule hii Kivumishi Kisisitizi hii. Mwalimu, tizama kamera inayokuangalia mbele yako, shule ni yako. Jitambulishe, jidai, jipige kifua, upo nyumbani ya Isee.
Barabara kabisa. Ni Mwalimu Benedict Wanjala ambaye atakuwa miongoni mwa majaji kwa kurekebisha wanafunzi kutoka shule ya upili ya wasichana ya Mount Lavana. Karibuni sana na mjihisi nyumbani. Asanteni sana.
Nimekaribishwa vizuri vizuri kwa mikono miwili na moyo mkunjufu na mwalimu huyu Benedict Wanjala. Mimi jina langu ni Kikechi Kombo, mwandishi wa vitabu vya Kiswahili katika shule ya chekechea, shule ya upili, vile vile katika shule ya JSS, yani shule ya sekondari awali, na vile vile katika vyuo vya walimu. Kwamba na wingi wa matumaini kwamba wanafunzi watashiriki vizuri ili kufikia mwisho wa kipindi hiki sote tuwe tumeelimika na kuburudika. Nitakuwa ni mmoja wa majaji ambao tathmini kazi ya wanafunzi hususan katika kitengo cha bunge la mwanafunzi Chemsha Bongo na vile vile katika kitengo cha fasihi. Wama husema jina jema hung'aa gizani. Nashukuru bingwa.
Ilivyo ada na desturi, kumbuka kipindi hiki huja kwako kwa hisani ya KBC Channel 1 na vile vile kwa KBC kwa jumla. Na hivyo basi, kwa mujibu wa mfumo wa elimu CBC, hii inamaanisha kwamba mtoto tunampa kipaumbele, mwanafunzi tunampa kipaumbele. Ni kupitia sanaa ya Kiswahili anaweza akajipiga msasa kisha akaonyesha ubora wake. Tunakuandalia jamvi, ni wakati wako ambapo sasa unatazama kipindi hiki, unamwelimisha mtoto wako, mshirikishe kisha msemeze, umuulize, je, kipaji chako ni kipi? Kinalipa namna gani? Tuandae basi sakafu, kazi kwako ndugu Rashid Mwamkondo.
Naam, mtazamaji, kabla kuweza kuingia kwenye sehemu yetu ya kwanza ya kipindi Kipaji Changu ama sehemu yetu ya kwanza kipindi Sanaa ya Kiswahili, kwa sasa wanafunzi, huu ukumbi ni wenu, muweze kutuimbia wimbo wa taifa la Kenya.
Magharibi na kusini, kote kote yatajika, ni shule ya amani. Shule yetu twaipenda, ya mlima wa Lavana. Shule yetu imemarika kwa masomo yatajika, kote Kenya yasifika, kwa ubora yasikika. Kwetu shule ukifika, moyoni utaridhika. Shule yetu twaipenda, ya mlima wa Lavana. Kiongozi bialisia, mtawa mwema na bora, usukani meshikilia, gari letu nalo bora. Anajali na hisia, ukikosa utagura. Shule yetu twaipenda, ya mlima wa Lavana. Tamati si tumefika, twapenda sana Lavana. Shuleni huku ukifika, tafurahia sana. Twawapa zote baraka, kwa pamoja ni amina. Shule yetu ya upili, jina lake ni Lavana.
Naam, karibu mtazamaji katika Nipashe ya Lavana. Natumai mu buheri wa afya na karibu sana kwenye taarifa zetu. Ninao wenzangu
Peris Bomwaka,
Grace Ndeleko,
Ruth Fuo
na Treasure Kamicha.
Nami ni Kate Wanjiru. Nchi za Kiarabu zaunga Misri ujenge upya Gaza. Amerika na Israeli zimepinga pendekezo hili la Misri, huku rais wa Misri akisema ana imani Rais Trump atahakikisha kuna amani Gaza. Familia ya Kipalestina yamefuturu katika siku ya kwanza wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Nami nampa fursa Peris na maelezo zaidi.
Asante sana kwa kunipa fursa hii. Naomba sana kuendeleza taarifa inayosema Ramadhani ni mwezi wa Korani ambao unadhihirisha kuwa Korani ina uhusiano wetu ambao unadhihirisha kuwa Korani inaimarisha uhusiano wetu na kwamba ni kitabu kitakatifu. Ndani ya mwezi huu takatifu tunapaswa kuongeza juhudi za kusoma, kuzingatia na kutafakari maana yake. Kusoma Kurani huleta utulivu wa moyo na kuzidisha imani yetu. Mbali na kusoma, tunapaswa pia kujaribu kuelewa maana ya Quran na kuitumia katika maisha yetu kila siku. Tunaweza pia kushiriki tafsiri ya Quran pamoja na familia na marafiki, kwani hii huleta baraka na manufaa kwa wote.
Azma ya kuanzisha bima ya afya wote kwa mabano UHC imekuwa ndoto ya serikali kadhaa ambazo zimekuwa maklani tangu tulijopatia katiba mpya. Kwa upande mwingine, serikali yetu ilipiga hatua ya kufanya majaribio katika kaunti 5 nchini: Machakos, Kisumu, Isiolo na Nyeri. Kaunti hizi zilichaguliwa kwa sababu ya changamoto mbalimbali za kiafya. Mwenzangu Treasure na mwingine.
Nami nawapeleka katika matangazo ya mchezo. Postman Prison Nairobi baada ya volleyball ya ligi kuu ilipamiza Youngstar Spikers seti 3-0 katika uwanja wa Nyayo Nairobi. Nayo Kenya Prison Nairobi ya coach Francis ilitolewa kijasho kabla ya kubeba ushindi wa seti 3-2 mbele ya Kenya Army. Nampa mwenzangu Ruth.
Je, wajua kazi zilizo na uwezekano wa kuwa juu zaidi katika miaka zijazo ni kama utaalamu endelevu wa mazingira, ujasusi wa biashara, utangazaji wa habari. Asanteni sana, nampa ponge mwenzangu Kate.
Shukran mtazamaji kwa kutusikiliza. Tujongee nasi tena kesho kwa habari zingine.
Mimi ni wenu Maina Bianca, naja mbele yenu kuwasilisha michoro. Hapa kuna binti mrembo mwenye mavazi rembo, anawasilisha ubunifu wangu katika mtindo mbalimbali ya mavazi, na inawahimiza nyinyi kama wasichana muweze kuvaa chochote mnachotaka na msiogope, na inawahimiza pia mkuwe na ubunifu katika chochote mfanyacho. Ya pili pia ni huyu binti ni mrembo sana. Pia yeye anaonyesha mtindo mbalimbali ya mavazi na anawahimiza mkuwe na ubunifu. Naam, asanteni.
Mimi ni wenu Regina Macharia na kutoka kidato cha nne na niko hapa kuwaonyesha mchoro wangu. Katika huu mchoro kuna mti ambao una pande miwili, moja yana matawi, lingine halina. Hii ni kumaanisha maisha yana pande miwili, pande mzuri na pande mbaya. Ni wewe mwenyewe kujikinga ili usijikute kwa hii pande, ujikute kwa hii pande.
Nama mtazamaji, kufikia hapo sina budi kukusanya virago vyangu na kufunga sehemu yangu ya kipaji changu. Vijana wa kileo wanasema nimefinish, nimekuma low, lakini usiende mbali. Hivi punde mwenzangu Mathias Momanyi atarudi hapa ndani kwenye sehemu yetu ya pili, Bunge la Mwanafunzi na Chemsha Bongo. Hii ni KBC Channel 1 na hii ni sanaa ya Kiswahili. Usitafute Waswahili, Waswahili ni sisi.
Asante sana mtazamaji, kumbuka hii ni sanaa ya Kiswahili, kitengo chako kipendacho, Bunge la Mwanafunzi. Hawa ni wabunge. Kwa sasa tusikilize namna wanavyojitambulisha wakiwa katika bunge hili. Tuanze na mbunge wa kwanza. Jina lako nani?
Jina langu ni Laura John kutoka kidato cha tatu, shule ya Mlima wa Lavana.
Asante sana mbunge pale katikati, Muthoni.
Jina langu ni Lea Muthoni, kidato cha tatu.
Asante sana Asante sana Muthoni.
katika Mlima la.
Upande ule mwingine mbunge.
Jina langu ni Immaculate Njeri Gadhua, kidato cha nne katika Mlima Lavana.
Sadakta Gadhua. Upande wangu hapo kuna mbunge. Jina lako?
Jina langu ni Ansley Njeri.
Ehe, nawe?
Jina langu ni Cheryl Ann, kidato cha tatu.
Ah, nani kama wewe? Nawe?
Jina langu ni Blessing, kidato cha nne.
Asante sana mtoto wa Mungu. Mtazamaji, kumbuka katika Bunge la Mwanafunzi mada zinateuliwa kwa mujibu wa insha wanazoziandika wanafunzi. Kumbuka, insha za kiuamilifu ni mojawapo ya insha zinazopewa kipaumbele katika kidato hiki cha nne wanapofanya mtihani wao wa KCSE. Hapa mada inasema hivi: kuna juhudi tosha ama juhudi wazi za kuyatetea mazingira yetu. Je, kuna ukweli katika kauli hii? Wamejizatiti wananchi na sote kwa jumla kuyatetea na kuyatunza mazingira yetu? Hebu tusikilize kwa wale ambao wanakubaliana na kauli hii. Tuanze nao.
Wazee wa jadi na jadini hawakutupaka mafuta kwenye mgongo wa chupa walivyotukanya dhidi ya kuukata mkono unaotulisha. Laura John toka shule ya Mlima wa Lavana naunga mada inayosema kwamba kuna juhudi wazi na tosha kuyalinda mazingira. Ili tuweze kujadiliana ipasavyo, lazima kwanza tuelewe mada inasema nini. Juhudi inamaanisha hali ya kutumia uwezo wa mtu kutenda jambo. Wazi na tosha ina maana kuwa kimefika kiwango kinachohitajika. Na mazingira ni hali yanayozunguka kiumbe anakoishi. Kabla nianze kupeana hoja, ningependa kuwauliza wanaopinga mada swali. Ina haja gani tuongeze juhudi, sera za serikali na sheria iwapo zipo tayari? Tunachohitaji sasa kufanya ni kutilia mkazo. Hoja yangu ya kwanza bado ni hiyo, sera za serikali na sheria. Serikali mbalimbali pamoja na nchi binafsi zimeng'ang'ana sana kutengeneza sheria zifuatwe ili mazingira yetu yalindwe. Iwapo binadamu ataatilia maanani na aanze kutunza mazingira, haitakuwa na haja kuongeza sheria hizi. Wanaopaswa kuweka sheria hizi katika matendo wamelegea katika kazi zao. Aidha hawazifahamu hizi sheria ama wanazifahamu lakini wameamua kuyatilia katika mapuuzo. Pia wanaopaswa kuhakikisha kwamba matendo hizi yamewekwa sheria hizi zimewekwa katika matendo wamelegea katika kazi zao. Kutokana na utafiti uliofanywa na Aswa Kio Msingi, asilimia 35 pekee yake ya wanadamu wanafahamu hizi sheria zilizowekwa na SDGs, samahani, asilimia 35 peke yake wanazifahamu, kumaanisha asilimia 65 hawazifahamu, na kwa hao 35 ni asilimia 15 peke yake wanaziweka katika matendo. Kwa hivyo asilimia 85 wanazifahamu ila hawaziweki katika matendo. Iwapo binadamu ataacha kutegemea sheria zingine ziwekwe, tunaweza tumia sheria zipo tayari ili kulinda mazingira yetu. Mimi wenu mpendwa Laura John.
Asante sana, tupige makofi huyu. Naona upande huu binti ananiambia haiwezekani. Malkia, unasemaje?
Ninafahamu fika kuwa yaliyoambwa na wazee wa jadi kuwa msiba wa kujitakia hauna kilio. Usipoyatunza mazingira yako, unatarajia aje hali yako na afya yako isidhoofike? Hata kama mikakati na juhudi zinawekwa, na wewe kama mwanafunzi, wewe kama mwalimu, wewe kama mwananchi hauzingatii hizi kwa umakini, unatarajia aje hizi mikakati yaweze kuboresha sisi wote? Jiunge nami Mathenge Ansley kutoka shule ya Mlima Lavena, tayari kupinga mada inayosema kuna juhudi wazi na tosha za kulinda mazingira. Ili kuweza kuelewa zaidi kuhusu mada hii, nitaanza kwa kuchambua maneno makuu katika mada. Kwanza ni juhudi. Hii ni hali ya kutumia uwezo na nguvu za mtu katika kukamilisha jambo, pia unaweza sema bidii. Pili, mazingira. Mazingira ni yale yote yanayomzunguka mwanadamu. Hoja yangu ya kwanza, juhudi zilizopo za kulinda mazingira zinaweza zisitoshe au kuwa na upungufu, kwani ingawa kuna sera nyingi zinazolenga katika kulinda mazingira, utekelezaji wake bado una changamoto kubwa. Utafiti uliofanywa na wanafunzi kutoka shule chuo kikuu cha Stanford ulionyesha kuwa wanadamu ndio wanaoweza kutekeleza majukumu ya kulinda mazingira yao, na 89% ya waja hawa wanapuuzilia haya mikakati inayowekwa, na nchi pia inaweza kuchangia katika kutolindwa kwa mazingira, kwani hatua fahafu hazichukuliwi katika kuhakikisha kuwa mazingira inalindwa. Pia zile sheria zinazohusiana na mazingira hazifuatwi kwa umakini. Chukua kwa mfano taifa letu la Kenya. Serikali ilichukua hatua ya kulinda mazingira kwa kukomesha uchafuzi wa mazingira kwa wale wanaotabawali barabarani. Ndio posa unapoenda mitaani unapata kwenye kuta zimeandikwa usikojoe hapa. Lakini ni mara ngapi umeona vijana hata wazee wakifanya kinyume na sheria na hakuna hatua inayochukuliwa?
Nani kama yeye? Makofi mpe jamani. Naona mbunge Muthoni anasema kauli zake zikubaliani nazo. Unasemaje?
Naam, sikubaliani. Kuna juhudi za kutosha ambapo hata kwa sheria za kimataifa, kwa mfano katika sheria za Umoja wa Kimataifa kuna juhudi za kulinda mazingira. Kutoka shule ya Mlima wa Lavana ni Lea Muthoni, tayari kuunga mada. Hoja yangu ya kwanza, teknolojia safi. Ukosefu wa teknolojia na rasilimali zinazohitajika kwa ajili ya kulinda mazingira, hasa katika nchi zinazoendelea. Kutokana na utafiti uliofanywa na Umoja wa Kimataifa, takwimu za mazingira inatueleza ya kwamba uzalishaji wa nishati mbadala umeongezeka kwa 10% kila mwaka duniani. Kwa mfano, teknolojia safi kama nishati ya jua na upepo imewekwa ili kupunguza uzalishaji wa gesi chafu. Kwa hivyo, umoja ni wingi, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa hivyo, mbona msiungane nami kuunga mada hii inayosema kuna juhudi wazi na tosha ya kuyalinda mazingira? Mimi wenyu Lea Muthoni.
Asante sana Lea Muthoni. Wanasema tutembee bakbandika bakbandua tuweze kujiunga nao, nao wamekataa katakata. Unasemaje mbunge?
Cheryl Ann, shule ya Mlima Lavena, tayari kupinga mada isemayo kuna juhudi wazi na tosha ya kulinda mazingira. Zaidi ya yale yaliyosemwa na mzungumzaji wetu wa kwanza, ningependa kuongeza kwa kusema watu wanaelimisha dhidi ya hatari ya mabadiliko ya hali ya hewa na bado wanapuuza mikakati iliyowekwa na serikali ili kulinda mazingira yetu. Wanatia maanani katika sekta ya biashara na viwanda ili kupanua faida za kifedha. Utafiti uliofanywa na wanafunzi wa chuo kikuu cha Harvard ulionyesha kwamba hali hii ni kutokana na mfumo wa uchumi unaotegemea rasilimali na matumizi ya nishati chafu, jambo ambalo linaendelea kuongeza uharibifu wa mazingira.
Chukulia kwa mfano hayati mwenda zake Wangari Maathai alizianza shughuli za upandaji wa miti na kuweka kando siku ya kutunza mazingira. Lakini ninafahamu kuwa jinsi tulivyo katika kikao hiki, wengi wenu hamjui siku hili ni gani. Ama nimekosea kwa kuuliza hivyo?
Swali balaha hilo. Kazi kwenu, mpige makofi huyu. Hey.
Tuliweza kuelezwa maana na dhamana ya kuwa na miti nchini mwetu, si ndio? Naam. So tayari tuna juhudi, sio? Asante. Haya, tuanze na nchi Rwanda. Acha niwapeleke Rwanda. Tukiangalia kimo cha Rwanda, kimo cha Rwanda kinafanana na kaunti ya Kitui. Kumaanisha nchi hii ni ndogo sana. Na tukiangalia kaida zake na kaida za Kenya, tunaweza kuona kweli kuna tofauti kubwa sana, kwa sababu juhudi zao kwa sababu juhudi zao kama nchi ya Rwanda ni kidogo sana kulingana na nchi ya Kenya, ilhali sisi tuliweza kuwa taifa mbele yao. Nini najaribu kusema hapa? Hoja yangu ni shida si juhudi. Shida ni uaminifu wa watu na nchi yao. Shida ni hatuwezi kuamini nchi yetu Kenya yaweza kuwa safi. Shida ni tukiangalia tunavyoongozwa, si juhudi shida. Shida ni watu wanavyoamini nchi yao. Kwa mfano, rais wa Rwanda ni Kagame. Kagame ameweza kuonesha nchi yake baada ya mwezi mmoja, mwisho wa mwezi, mwisho ya mwezi, kila mtu ilhali ya cheo chake, kama yeye ni gavana, kama yeye ni mtu wa kupeleka maji pali pengine, kama yeye anapanguza viatu za watu wengine, lazima tuungane kama taifa na kuweza kusafisha nchi nzima, ilhali ya mahali unapotoka. Ilhali huku Kenya, kila mtu, hata mwananchi tunavyowasiliana hapa kama shule, hatuwezi okota hata karatasi kimoja hata karatasi moja ikianguka hapa, hakuna mtu anaweza kuokota. Lakini tukiangalia Rwanda, nchi ambayo ilipata kuwa taifa baada ya nchi karibu baada ya miaka karibu ya 20 baada yetu, hata yamezidia 20 ya kuwa taifa baada yetu, wanaweza kuungana na kuweza kuokota takataka nchini nzima. Si kwa sababu ya juhudi, la hasha. Ni nchi ndogo sana. Hakuna sababu kama juhudi ni kidogo sana, juhudi ni nyingi sana. Hiyo si shida. Shida ni hamuamini nchi yenu. Wewe kama Mkenya huwezi kuamini. Wewe kama Mkenya huwezi amini, lazima tusafishe Kenya. Unaamini tuwe na juhudi nyingine, na hizi juhudi hata tukileta pesa hizi hautafuata kwa sababu hauna uaminifu wa juhudi zenyewe. Nikiongeza nikipunguza, hauamini tayari. Hakuna kitu za kufanya uweze kuamini nchi yaweza kuwa safi. Naam.
Emi, makofi kwake. Aya, Emi amezungumza mpaka imemtoka. Umemsikia imemtoka? Acha ambiwa hapa na mbunge. Unakubali unakataa? Mpe dawa.
Ili kuhakikisha mazingira yanalindwa kwa ufanisi, kuna haja ya kuimarisha sera za ulinzi wa mazingira katika ngazi ya kitaifa na mataifa. Mwanafunzi kutoka shule ya upili ya Mlima Lavena, niko tayari kupinga hoja hii. Kabla sijapinga, niko na swali kwa ambao wanaungana na hoja.
Wasisitizie, waulize.
Swali yangu ni je, sera ambazo zimetengwa kando na serikali yetu ni ngapi zimetiliwa maanani na wanajamii?
Endelea.
Baadhi ya sera ambazo niko nazo ni kwamba ushirikiano wa kimataifa. Kulingana na utafiti wa shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa UNEP, mataifa yakibuni mbinu tofauti ya kulinda mazingira na kuungana kutilia maanani suluhisho ya mbinu mwafaka, nchi yetu itaweza kuwa na nchi yetu litaweza kuwa na mazingira masafi zaidi. Hili litasababishwa kwani utapata kuwa kila nchi lina matatizo yao, na utapata mara kwa mara hizi nchi zinapata matatizo na zinasababisha fedha ambazo zilikuwa zimetengwa kando kwa juhudi za mazingira zimebidi zitumiwe kutengeneza sekta kadha wa kadha. Kwa hivyo kukiwa na Muungano wa Mataifa, wataweza kuomba usaidizi kutoka mataifa mengine kuboresha mazingira yetu. Pili, kuboresha mfumo wa usimamizi wa taka. Katika nchi yetu kuna mifumo kadha wa kadha ambazo zimetiliwa maanani za kuokota taka, lakini utapata mara kwa mara shirika hizi zinasahau kuokota taka. Na sisi kama wanajamii tunafanyaje? Inabidi tutupe hizi taka katika mazingira yetu, ndiposa tuondoe hizo harufu mbaya nyumbani mwetu. Tatu, upungufu wa uchafuzi wa maji, hewa na ardhi. Kama vile mwenzangu alivyokuwa amesema, kumeandikwa katika ukuta usikojoe hapa, lakini vijana wetu pamoja na wazee wanafanya hivyo, na hili linasababisha uchafuzi wa ardhi yetu. Tukitoa katiba kadha wa kadha za kuzuia uchafuzi wa ardhi yetu, tutakuwa na ardhi safi na hewa safi. Pia tukitumia mfano wa mto wa Nairobi, kuna uchafu mwingi. Mwanadamu haezi enda kunywa maji moja kwa moja kutoka mto huu, kwani mto huu ni mchafu na unaweza sababisha ugonjwa kama vile kuendesha kwa mwanadamu. Hivyo tunahitaji kuwa na juhudi za pamoja na kuhakikisha kuwa kila mtu kutoka mwananchi, serikali na sekta binafsi anawajibika katika kulinda mazingira.
Safi. Malizia. Watatueleza majaji watatathmini kitu gani katika mazungumzo yao, tukapata ukweli. Muda usio mrefu tutakuwa tunashuka na kuzamia swala la chemsha bongo. Tusikilize namna walivyoandaliwa wanafunzi hawa. Hii ni sanaa ya Kiswahili, usiondoke. Sadakta mtazamaji, kumbuka ni sehemu yako ipendayo Chemsha Bongo. Wanafunzi wapo ange na wapo tayari kuyajibu maswali. Tuanze kabisa kwa kujitambulisha kwao. Jina lako nani?
Jina langu ni Nzao Mwikali, kidato cha pili kutoka shule ya Mlima Lavana.
Asante sana Mount Lavana. Upande ule mwingine?
Jina langu ni Nadia Moraa, kidato cha pili katika shule ya Mlima Lavana.
Kuntu zaidi. Upande ule mwingine binti?
Jina langu ni Immaculate Njeri Gathua kutoka kidato cha nne Mlima wa Mount Lavana.
Barabara kabisa. Upande wangu wa kushoto pia wapo mabinti. Jina lako nani binti?
Jina langu ni Ashley Mutheu kutoka shule cha Mount Lavana.
Asante sana. Upande ule mwingine?
Jina langu ni Esther Natasha, kidato cha pili kutoka shule ya Mlima Lavana.
Inapendeza sana. Upande ule mwingine?
Jina langu ni Mushiri Anet kutoka kidato cha tatu shule ya Mlima Lavana.
Swali la kwanza, taja kinyume cha sentensi hii. Mtoto mchoyo amesifiwa. Mtoto mchoyo amesifiwa. Immaculate.
Mtoto karimu amekashifiwa.
Tena,
Mtoto karimu amekashifiwa.
mtoto karimu amekashifiwa. Makofi mpigie. Sahihisha sentensi hii. Mtoto ambaye mliyemuona ni wangu. Mtoto ambaye mliyemuona ni wangu.
Mtoto uliyemwona ni wangu.
Au
Mtoto ambaye mlimwona ni wangu.
mtoto ambaye mlimuona ni wangu. Mpige makofi. Swali jingine, taja ngeli ya nomino gorofa. Gorofa.
Easy.
Tunga sentensi.
Ghorofa hii ni rembo.
Yeah?
Ghorofa hii ni rembo.
Ewe, wingi.
Ghorofa, magorofa, ghorofa hizi ni rembo.
Yeah? Tena
Ghorofa hizi ni rembo.
ngeli ya easy. Umeridhika ama ni ngeli ya lia? Umeridhika?
Nimeridhika.
Umeridhika. Amepata, mpige makofi. Eleza maana ya mofimu.
Kipashio kidogo cha lugha ambayo hakiwezi kugawika zaidi.
Bila shaka mpige makofi. Mtoto alikunywa maziwa yake. Geuza sentensi hiyo katika kauli ya kutendeshwa.
Mtoto alinyweshwa maziwa yake.
Makofi mpigie. Tunga sentensi kwa kuzingatia kirai nomino. Nomino yenyewe iwe nomino dhahania.
Mwalimu.
Ehe. Tuanze nawe.
Urembo wake unavutia wengi.
Ehe. Nomino dhahania?
Urembo.
Piga makofi. Haya, swali la mapisi. Swali la mapisi linaondoka nje ya silabasi, unatumia maarifa yako, unapata jawabu. Ni nchi iliyowahi kuongozwa na rais wa kike katika bara la Afrika Magharibi. Nchi gani hii? Ehe.
Imewahi. Tanzania.
Magharibi ya Afrika, Tanzania. Maajabu na miujiza. Mora? Ah, Mora jaribu. Kubahatisha unaweza pata zawadi. Ehe. Nchi imewahi kuongozwa na rais wa kike magharibi ya Afrika. Nchi gani? Haya. Basi hilo swali pia nitawaachia majaji, nikimalizia kwa swali la mwisho la mapisi. Kaunti ni 47 nchini Kenya. Taja kaunti nambari 3.
Kilifi.
Kaunti nambari 3?
Kilifi.
Kilifi. Mwikali?
Kilifi.
Una hakika?
Naam.
Mpiga makofi jamani. Ni kaunti ya Kilifi. Hatuna budi kwenda kwa majaji, na kama ada na desturi, mzee wa kazi, mzee mrefu barani Afrika, Kombo bin Shwari huwa ni mlezi wetu. Hebu kazi kwako.
Safi, na nashukuru sana Mathias Momanyi katika awamu hiyo ya bunge la mwanafunzi na vile vile katika kitengo cha Chemsha Bongo. So katika kitengo cha bunge la mwanafunzi, natumai wanafunzi walielewa swali ikiwa kuna juhudi wazi tosha za kutunza mazingira, na wanafunzi kwa kweli walianza kubahili juhudi ambazo zinatekelezwa na vile vile vikwazo ambavyo vipo katika dhana hii ya ukuzaji wa mazingira. Mojawapo ya juhudi ni serikali wapate kwamba serikali imejitahidi kuhifadhi mazingira, yani kwa kuhifadhi misitu. Serikali pia kwa upande mmoja pia imeona kupunguza matumizi ya plastiki au sandarusi. Vile vile imeweka sheria kali ya matumizi haya ya sandarusi. Vile vile inajitahidi kukuza nishati mbadala. Serikali pia wapata kwamba inajitahidi hasa kuhamasisha watu kuhusu nini umuhimu wa mazingira. Pia vile wapata kwamba wametenga hata siku ya kupanda miti. Tunaona kwamba rais wetu Ruto vile vile ametenga siku na kwamba yeye ushiriki moja kwa moja na wananchi katika upanzi wa miti. Vile vile katika ngazi za kimataifa kuna shirika la kimataifa yani UN na Greenpeace ambazo pia zinaendesha campaign za uhamasishaji kuhusu mabadiliko ya tabia nchi na uhifadhi wa bioanuai. Baadhi vile vile ya viongozi barani Afrika tumeona kama viongozi kama Paul Kagame wanafunzi na walipotambiwa kiongozi wa nchi ya Rwanda, na vile vile kuna Jenerali Ibrahim Traore wa nchi ya Burkina Faso pia wametenga siku ambao wanashiriki na wananchi katika harakati za kusafisha mazingira. Vikwazo, kuna ukosefu wa ufadhili, vile vile kuna upinzani wa viwanda vikubwa ambavyo vinatoa gesi hatari. Kuna pia uelewa mdogo wa jamii kuhusu athari za mazingira. Pia kuna ukosefu wa bajeti madhubuti ya kulinda mazingira. Kwa mfano tunaona mto Nairobi ambao umetatiza kwa miaka na mikaka, wapata kwamba upo katika hali ya hatari. Katika Chemsha Bongo natumai wanafunzi walibaini na kuweza kutathmini vitengo mbalimbali, kwa mfano vya kinyume cha sentensi, ghorofa, ngeli, wakaweza kubaini. Japo kuna swala mapisi ambalo ulenga rais mwanamke kutoka Afrika Magharibi ambaye alikuwa ni rais natumai ni Ellen Johnson, rais wa Liberia, ambapo baadaye baada ya yeye kuondoka akachukua George Weah ambaye alikuwa ni mchezaji hodari sana ambaye pia aliweza kushinda tuzo la Ballon d'Or.
Mpigie Mwalimu Kombo makofi. Mwema hulipwa mema na chanda chema uvishwa pete. Tusikilize sauti yake Mwalimu Wanjala, Benedict Wanjala.
Asante sana Bwana Momanyi kwa kuzungumzia labda kitengo cha bunge la mwanafunzi. Wanafunzi wetu wamejisatiti kiukweli, wametupa hoja zetu, hoja zinazoafiki kweli mada.
Na wametuelezea ukweli juhudi ambazo zipo za kutosha na vile vile vikwazo katika hizo juhudi zetu, kwa labda baadhi tu ambapo mahali penye walijikita sana ni katika kulinda mazingira ya ardhi, lakini vile vile tunapozungumzia swala la mazingira tuko na hewa, tuko na maji, lakini hoja zao nyingi zilikuwa sehemu ya ardhi, ambapo ndio ni ukweli mwananchi anaishi ama huathirika kutokana na ardhi. Ndivyo tunaona kwamba kweli hoja nyingi zilitoka na ardhi. Katika vikwazo labda wengi walitupa hoja zao za mazingira ama katika kulinda mazingira, lakini takwimu zao kidogo labda zina mashiko kabisa. Lakini nawashukuru sana, wamefanya kazi nzuri. Labda kwa lugha tu kidogo kuna yule mwanafunzi ambaye anastahili kujikaza katika kueleza, kuzingatia sarufi. Katika kiwango cha chemsha bongo wanafunzi wamefanya vizuri sana. Labda kwa mofimu vile vile tunaweza sema pia ni mwanafunzi alisema hoja nzuri sana, maana ya mofimu ambayo pia tunaweza sema pia ni sehemu ndogo ama ni kipashio cha lugha ambacho hakiwezi kugawanyika zaidi.
Piga makofi wote majaji wetu. Baada ya kupata burudani hiyo, imekuwa ni fahari kubwa zaidi kushuhudia kazi ya wanafunzi hawa. Tukirejea mtazamaji, itakuwa ni fahari kubwa zaidi kutazama, je, katika fasihi wamezamia swala hili katika vitabu vyao? Je, wamebembea na maisha wakaweza kupata siri, ama wamechwewa na wakapata pambazuko la maisha mapya? Kazi ni kwao, tujue kama ni nguu za jadi zimezaa matumaini. Usiondoke. Barabara kabisa. Baada ya kusikiliza namna wanavyogaragazana, namna wanavyopashana, namna wanavyo pishana katika changa moto za hapa na pale kwenye Chemsha Bongo, sasa hivi ni katika fasihi. La muhimu wajitambulishe kwanza. Jina lako nani binti?
Kwa majina naitwa Daniela Dawa kutoka kidato cha 4 katika shule ya upili Mlima Lavana.
Asante sana Daniel Dawa. Ehe.
Jina langu ni Joy Watiri, kidato cha 4, shule ya Mount Lavana.
Asante sana Joy. Kweli kama jina lako una joy kweli. Ehe.
Kwa majina ni Esther Upudo. Esther Upudo.
Esther.
Kutoka kidato cha 4 shule ya Mount Lavana.
Asante sana Esther, naomba usiwe na huzuni hivyo. Ehe, upande wako?
Jina langu ni Lynn Precious, kidato cha 3 kutoka shule ya upili ya Mount Lavana.
Ah, Precious kweli.
Jina langu ni Kavutha Angel kutoka Mlima Lavana, kidato cha 4.
Asante sana Kavutha, nani kama wewe? Ehe.
Jina langu ni Ashley Obwar, kidato cha 4, shule ya upili ya Mount Lavana.
Asante sana Ashley. Ni wakati ambapo wanafunzi hawa wapo ange kujibu maswali haya fasihi. Tunaanza na maswali mepesi, maswali yasiyoumiza kichwa. Swali la kwanza, taja na kueleza kwa kina namna mbinu ya kinaya inavyojitokeza katika tamthilia ya Bembea ya Maisha. Tuanze nanyi.
Mbinu ya kinaya imejitokeza katika tamthilia ya Bembea ya Maisha. Pale tunaona Bunju anamsaidia Neema kulipia mamake gharama ya hospitali. Tunafikiri tutapata Asna akimshukuru, lakini Asna anaenda na kumuita kuwa mbea na kuwa bahili.
Ehe, msaidie Kavutha.
Mbinu ya kinaya pia imejitokeza kwa Yona anapoamka asubuhi na anakosa kupata chakula yake imeandaliwa na Sara, na anaanza kutomshukuru Sara, lakini usahau tangu wakue katika ndoa pamoja, Sara amekuwa akimtumikia na kuwajibika kuamka asubuhi na kumwandalia chakula, ilhali Yona hakumbuki hayo ambayo Sara amemfanyia.
Kinaya inajitokeza pale ambapo Asna amesoma lakini hana kazi.
Haya, je, Sara na Asna ni kioo katika jamii? Eleza.
Umuhimu wa Asna na Sara katika jamii ni kuwa wanaleta maudhui ya upendo katika familia. Tunaona kuwa Sara anampenda Asna kama mwanawe. Naam.
Naona unajaribu kubambanya bambanya, lakini unajaribu sana. Mpige makofi jamani hawa. Mnaongezea umuhimu wa wahusika hawa Asna na Sara. Asna na Sara, umuhimu wao ni upi?
Sara na Asna wametumika kuonyesha udhalimu unaokuja unaotokana na ndoa kupitia kwa Yona kupiga mama yao Sara na kutoshukuru Sara kumzalia watoto wa kike.
Ashley?
Imetumika kuonyesha, wametumika kuendeleza sifa ya husika, sifa maudhui ya uwajibikaji pale ambapo Sara anawajibika kila asubuhi kuwasaidia, pale ambapo Sara anawajibika kila asubuhi na kwenda kutafuta kazi ili kukidhi, kuwapa chakula na kuwapa mahitaji yao Neema na Asna na Salome.
Fasihi simulizi inaonekana wazi kuathirika kwa matumizi ya teknolojia. Eleza.
Fasihi simulizi inaathirika na teknolojia ya kisasa. Mahali tunaona fasihi teknolojia inatumiwa kuhifadhi mambo kadhaa ya fasihi simulizi.
Ongezea Kavudha, mnakuja vizuri. Athari za teknolojia katika fasihi simulizi ni zipi?
Teknolojia pia imeathiri fasihi simulizi kupitia teknolojia imeleta madhara mengine kwa fasihi simulizi, kama fasihi simulizi inaendelea kukufa kutokana na teknolojia. Hakuna mtu ako na wakati wa kwenda kukusanya, kufanya rekodi ni nini, lakini anategemea teknolojia zaidi kushinda fasihi simulizi.
Asante sana. Mpiga makofi sana Kavudha. Kavudha mwerevu. Ushairi huwa na sehemu zifuatazo. Kwa mfano, ukwapi, utao na sehemu ya tatu inaitwa Mwanahamisi huyu.
Mwandamizi.
Nini? Sehemu gani?
Mwandamizi.
Mwandamizi, si Mwanahamisi huyu. Kumbe. Haya. Mashairi yanayobeba sehemu za kibwagizo ambazo ni fupi fupi. Mashairi yenye vibwagizo vifupi vifupi. Mashairi haya tuyahitaji. Shairi lenye kibwagizo kifupi ama kilichofupishwa. Shairi hili ni shairi gani? Malkia?
Tunaweza sema kuwa ni shairi la arudhi.
Shairi la arudhi bado. Shairi lenye kibwagizo kilichofupishwa ni shairi gani hilo? Kavudha hapo amesema hili ni gumu. Upande wa darasa nani anajua hilo? Shairi lenye kibwagizo kifupi tuliiteje? Ala. Haya basi, hilo shairi linaitwa msuko. Msuko. Swali jingine la pili toka mwisho. Nyimbo zipo za aina mbalimbali. Mbali na nyimbo kama vile bembelezi, nyimbo za nyiso, taja nyimbo nyingine katika fasihi simulizi.
Kuna nyimbo za sifo.
Nyimbo za sifo ni nyimbo gani?
Sifo ni nyimbo ambazo wakati wa ni za kusifu mtu,
Za kumsifia kiongozi, sio? Ama mtu yeyote, sio?
Naam.
Nyimbo nyingine?
Kuna nyimbo za kuomboleza.
Nyimbo za kuomboleza zinaitwaje?
Mbolezi.
Zinaitwa mbolezi. Nani kama wewe? Eleza.
Nyimbo za ombolezi ni nyimbo ambao hutumiwa wakati mtu Naam.
kwa kuwafariji waliofiwa, sio? Na nyimbo za mwisho Kavudha?
Wimbo za mapenzi.
Nyimbo za mapenzi, sio?
Yeah.
Ehe.
Na
Naam.
Na kuna nyimbo za kazi.
Nyimbo Za kazi zinaitwaje?
Za kazi.
Kuna wawe ama wave. Asante sana. Baada ya kusikiliza mchango wa wanafunzi hawa katika fasihi, hakika wameonyesha fika kuwa kinolewacho hupata na umbwa wa msasi mkali ni wakali pia. Tunabudi kwenda kwao majaji watugusie kidogo, tujue iwapo watoto hawa wamenoa ama wamepata. Mwalimu Benedict Wanjala, tuanze naye.
Asante sana Bwana Momanyi kwa hicho kitengo cha Chemsha Bongo, pia vile vile kuwapongeza wanafunzi wetu kwa kujitahidi hicho kitengo cha fasihi andishi katika tamthilia ya Bembea pamoja na ushairi pamoja na maswali ya fasihi simulizi. Labda kwa kuguzia tu swali la kwanza ambalo lilikuwa linauliza tathmini mbinu zinazotumiwa na wanawake ili kukabiliana na changamoto zinazowakumba kutokana na tamthilia ya Bembea. Kwa kuongezea kwa hoja ambazo wanafunzi wetu wametupa, bidii kazini, unaona Neema anatia bidii kazini ili aweze kuwauni wazazi wake. Unaweza sema pia kutafuta ajira, Neema ameajiriwa hivyo kuweza kumsaidia mamake. Vile vile unaweza sema kwenda shuleni, mwanamke Neema na Asna ni wasomi. Neema amekuwa taa kijijini, hivyo kuinua nafasi ya watoto wa kike. Vile vile kufaana, wanawake wanafaana katika, ukiangalia tamthilia ya Bembea, Neema anawalipia dada zake Asna karo, vile vile kuajiri vijakazi. Neema anaajiri Bela ili kumsaidia na kazi za nyumbani. Sasa hizo ni baadhi ya hoja ambazo labda wanafunzi wetu wangetaja hizo. Kwa hayo machache, na wapongeza sana, kazi nzuri wanafunzi. Asanteni sana.
Makofi kwake Jaji Benedicta. Mwalimu Kombo.
Naam, safi Bwana Mathias Momanyi katika kitengo hicho cha fasihi. Tunaona namna wanafunzi walivyochambua kazi ya Bembea Maisha na vile vile katika kitengo cha fasihi simulizi na ushairi. Kuna swali ambalo uliwapa kuhusu kinaya, mbinu ya kinaya namna ilivyobainika katika tamthilia hii ya Bembea Maisha. Tunaona kwamba kinaya ni hali ya kutenda kinyume na matarajio. Basi mbinu hii imejiri pale tunapoona kinaya kuona Bunju mwanaume mwenye elimu tosha, wapata kwamba akiakisi swala la uhafidhina na kukataa katakata mamaye mkwe, yani mama Sara, kulala kwa chumba chake, na kwamba ilhali alikuwa na vyumba vine. Kinaya pia kuona wazazi hasa wakilegeza majukumu ya kuwalea watoto. Tunaona kwamba Neema anasema kuwa hajamuona mwanaye kwa takriban siku kwa majuma kadha, ilhali wanalala katika nyumba moja. Kisa na maana ni kwamba anaamka mapema na kurejea usiku. Kwa hivyo malezi alikuwa amemwajia yaya Bela. Ni kinaya pia kumuona mzee Yona akisifia wanawe hasa mabinti wake namna walivyofanikiwa, Neema, Asna na Salome, ilhali mwanzo alikuwa amewatupilia mbali akisema kwamba hakufanikiwa kumpata mrithi halali ambaye ni mtoto wa kiume. Pia ni kinaya hasa kuona inji huru hii ndio kwamba inji hii huru kwa miaka na mikaka wapata kwamba haijatimiza swala la miundo misingi kwa ujumla katika taifa nzima, na ndiposa tunamuona Sara anafunga safari ndefu ya kwenda mjini ili kwenda kupata matibabu hali, na kazi hiyo inatekelezwa na bintiye Neema ambaye anasafiri pia safari ndefu ya kutoka mjini kijijini hadi kijijini kumchukua mamaye. Natumai wanafunzi wamejaribu bingwa. Kati ya 100% ndawatunuku 70%, yani bachanya. Nashukuru.
70 B+. Hongera sana. Tunabudi kusema pongezi kubwa zaidi kwa majaji na wanafunzi hawa ambao wamefanya kazi maridadi zaidi kama ngozi ya mbega. Hii ndio sababu tunajivunia zaidi ya sanaa ya Kiswahili. Makofi kwao. Karabanda. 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 Signorita. Signorita.
Hakika basi imependeza zaidi wanapoondoka, mpenzi mtazamaji. Tukirudi itakuwa ni siku ama sehemu ya kipekee ya kupiga densi ikiongozwa na Rashid Mohamed Mwamkondo. Hapa tunaondoka kwa mpigo tena zaidi.
Karibu kwenye sehemu yetu ya mwisho, mpango mzima kipindi Sanaa ya Kiswahili. Ni wakati wa kuzikwenda, nasikia kuzito, nasikia kuzitoka.
Barabara kabisa mtazamaji, imekuwa ni fanaka kubwa zaidi, fahari kubwa zaidi, toka mbali, toka mbale mpaka sehemu za Mbale mpaka Moyale. Hakika imependeza sana, inatazamwa KBC Channel 1. Sanaa ya Kiswahili imepiga mzizi na kukita mzizi zaidi, licha ya kukita kambi katika shule ya Mount Lavana. Hakika tunasema ni shukrani jazila kwake Mwenyezi Mungu ambaye amefanikisha hili. Kumbuka leo pia imekuwa ni siku ambayo mwalimu mkuu Sister Alice Kagonyo amesababisha mambo kama haya na kutupokea kwa njia ya kipekee. Mlaka huo huo upo kwake naibu mwalimu Bwana Kariuki Steven ambaye ni sababu kubwa zaidi ya sisi kuwepo katika shule hii. Asante sana mkuu wa idara Bi Millicent Okumu, bila kumsahau mwalimu wa Kiswahili Bwana Benedict Wanjala, alafu kuna mwalimu wa zamu ambaye amesababisha nidhamu wakati kama huu tumekaa na wanafunzi. Kumbuka si mwingine ni Jadiel Mugambi. Asante zaidi pia Bi Diana Wafula ambaye ni mwalimu mwenza, mwalimu wa Kiswahili wake Benedict Wanjala katika idara ya Kiswahili. Kumbuka imekuwa ni safari njema iliyoanza na siku njema. Kama ada, siku njema huonekana asubuhi, kumekucha kisha kukachwea. Hapo basi tunasema ni asante sana kwake Mwenyezi Mungu na jopo zima lililofanikisha shughuli hii. Bila shaka sikosi pia kumshukuru mwanahabari mwenzangu mdau katika shughuli hii kufanikisha hili, bila kusahau producer mzima mzee wa kazi Fadhili mwana wa Athmani, bila kusahau maproducer wengine kama Judy na Mugure na kikosi kizima, cameraman wengi zaidi, Tallman yupo, kuna Njoki, bila kumsahau Wafula David na wengi zaidi ambao tumebebana mpaka mwisho wa safari. Lakini kumbuka hao ni wachache tu, kutaja wengi tutakuwa na haribu muda. Sina budi kuondoka, huu si mwisho, ni mwanzo unaoanza mwisho. Chambile cha Professor Said Ahmed Mohamed. Jina langu ni Mathias Momanyi. Bye bye.
Basi kufikia hapo hatuna budi kulikunja jamvi la kipindi hiki hadi Jumapili ijayo, wakati sawa na huu, kipindi sawa na hiki, lakini shule tofauti. Asanteni sana kwa wadau nyote ambao mmefanikisha kipindi hiki. Kumbuka ni kipindi Sanaa ya Kiswahili kinachokujia kila siku ya Jumapili kwenye runinga unayoenzi ya KBC Channel 1 kuanzia saa 7:30 adhuhuri hadi saa 9 alasiri. Jina langu litasalia kuwa Rashid Mwamkondo. Wanasema siku zote chenda choko mganga hakirudi.
Heshima nasimama, kujificha sikubali, nitamke hima hima, mambo yalo ya kweli. Bayana neno nasema, tutukuze Kiswahili.